MCL Digital. Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Morning Mwananchi ya MCL Digital. Good morning. Popote pale ulipo ni kukaribisha kwenye Morning Mwananchi, nafasi pekee inayokufahamisha taarifa na habari zote kubwa ambazo zimepita kwangu asubuhi hii. Niko na magazeti yetu leo, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Lakini pia nitakufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu asubuhi hii. Naitwa Innocent Mashauri, Februari 10, 2020. Bwana, kuna Spotika na Jero, na tusijisaulishe kwa hili bwana. Hii ndio ofa kubwa kuliko Tanzania yenyewe na tunaenda nao mpaka Pasaka. Anyway, gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Kinana Makamba giza nene, imeandikwa hivyo. Kitendo cha makada hao waandamizi wa CCM kutoitikia wito wa kuhojiwa kumezua sintofahamu, lakini mwekezaji aliyeomba kusaidia watoto yatima anaswa kilima bangi, imeandikwa hivyo pia ukurasa wa kwanza, na inaendelea katika kurasa za ndani gazeti Mwananchi. Jela maisha kwa kumbaka mtoto wa shemeji yake, ni moja kati ya habari inapatikana gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza leo Jumatatu ya Februari 10 mwaka 2020. Niko na gazeti Thecitizen pia. Habari kubwa zaidi pia ni kuhusiana na swala la wanafunzi China wahofia virusi vya corona, imeandikwa hivyo. Lakini pia ile project ya bomba la mafuta na dola bilioni 3.5 imeandikwa hivyo na ina upana wake pia kwenye gazeti Thecitizen. So unaweza kupata nakala yako leo Jumatatu na ukafahamu haya kwa kina zaidi. Upande wa gazeti kubwa la michezo na burudani Tanzania ambalo ndo lina ofa yake kipindi hiki, Mwanaspoti, kimenuka huko, tuhuma nzito Simba, wachezaji wachunguzwa, watakaobambwa kukiona. Kuhusiana na nini? Basi pata nakala yako freshi kabisa. Molinga gumzo achambuliwa, imeandikwa hivyo pia. Samatta aenda kujifua Dubai, lakini Dilunga anasepa. Hakuna namna. Gazeti Mwanaspoti na unaweza kuspotika na Jero freshi kabisa. Habari za kimataifa, Pochettino bado anaitaka Manchester United, eti Mourinho anajuta Spurs. Anyway, hizi ndo kubwa zaidi katika kurasa za magazeti yetu, so pata nakala yako ufahamu kwa kina zaidi. Kati ya zilizopita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi ni pamoja na wazazi wa mtoto Meles Kabuti aliyefariki kwa kudaiwa kupigwa na mwiko kichwani na dada wa kazi kwa kosa la kukataa kula chakula. Wameelezwa walivyolala na maiti usiku kucha wakiamini mtoto wao hajafa. Licha ya kupatiwa majibu kutoka kwa daktari kuwa mtoto wao amefariki dunia, wao waliamini amezimia, hivyo atazinduka, kwani mwili wake ulikuwa na moto muda wote. Moshi unafuka ndani ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT kutokana na taarifa zinazodai kuwa kuna mpango wa kushinikiza mkuu wa kanisa hilo Askofu Frederick Shoo ajiuzulu. Askofu Shoo alifanikiwa kurejea katika nafasi hiyo katika uchaguzi uliofanyika Agosti mwaka jana mkoani Arusha, lakini baada ya mpinzani wake Abednego Kesha Mshahara kujitoa katika raundi ya pili. KKKT ni umoja wa dayosisi za kanisa hilo ambazo zinajitegemea na zina mamlaka kamili yanayoelezwa katika katiba zao. Tayari hofu imetanda makao makuu ya KKKT baada ya kuenea kwa uvumi kwa shinikizo la kutaka kumwengua mkuu huyo wa kanisa linatoka kwa maaskofu wenzake. Wanafunzi watatu wa familia moja wanaosoma shule ya msingi Makomelo wilaya ya Igunga mkoani Tabora wamefariki dunia baada ya kuzama kwenye bwawa dogo walipokuwa wakiogelea. Ofisa mtendaji wa kata Igunga Robert Mwagala amewataja waliofariki dunia kuwa ni Doto Joshua na Kurwa Joshua mwenye umri wa miaka 13 wanaosoma darasa la 6 katika shule ya msingi Makomelo, na watatu ni Veronica Joshua mwenye umri wa miaka 8 ambaye pia anasoma darasa la pili katika shule hiyo. Akizungumza na Mwananchi jana Jumapili Februari 9, Mwagala amesema tukio hilo limetokea juzi Jumamosi saa 11 kamili jioni kwenye bwawa hilo ambalo liko jirani na makazi yao. Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukutane kesho asubuhi.
Subscribe MCL Digital.